Sawa.
Sasa ndugu yangu, wakati mimi na shida zangu huko nyumbani na maradhi yangu, ushauri mzuri, niko na watu wananisumbua sana huko DM. Msaidie Mpumelela, msaidie Mpumelela kama ulivyomsaidia kipindi kile, ushauri mzuri.
Ndio wewe sasa.
Sasa nikasema jamani, mimi mwenyewe hapa nilipo na majanga yangu, nataka tena mnitie katika vita nyingine ambayo sasa nikabidi ni jana usiku niliomba majina yake kamili Mpumelela.
Ya nani amsaidie nani? Zaki. Je, Mungu bwana.
Nilivyoomba majina yake mawili kamili nikaamka, unajua usiku nikafanya ya kufanya, lakini mwisho wa siku nikakuta kwamba yuko vizuri Mpumelela. Mpumelela? Mpumelela.
Mpumulelo.
Mpumelelo.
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 Mpumelelo. Yuko vizuri bwana Ahmed Abdallah, kwa sababu kama angekuwa ana matatizo hata hichi ambacho anachokionesha msingekiona.
Eh?
Achana na kukosa magoli, hiki anachokionesha uwanjani, yenyewe kichambuzi anasema kulink, anavolink na timu, si ndio?
Link up play.
Alinki tena, alinki tena.
Alinki kwa nini?
Yaani saizi ni
Aha, usiona hata kidogo anashuka hivi, touch anazo, anatengeneza nafasi, anafungua pembeni. Isipokuwa sasa kuna jambo nataka nizungumze naye mchezaji wangu Mpumelela, kwa sababu anaweza akanipa pesa ambayo kumbe yeye mwenyewe ndo akawa mtabibu, sio mimi Ricardo Tiarejo Dimo.
Mpumelelo.
Ila dua nitafanya, sitoacha kufanya dua ili kumpa nguvu zaidi. Ila mimi nilichokiona na kifananisha cha Mpumelelo kama cha Karim Benzema wakati yupo Cristiano Ronaldo pale Real Madrid.
Ah.
Alikuwa na shida kama hii Benzema. Kwa sababu gani?
Sasa kwani pale yupo nani sasa pale?
Benzema.
Yeye yupo na nani pale?
Nisikie vizuri, nisikie vizuri.
Okay. Okay, okay.
Karim Benzema alikuwa anafanya kazi kubwa kiasi ambacho mpaka ukifika katika eneo sasa la majukumu yako, sio vizuri, uko tired. Nielewe vizuri jamani, unajua hapa mwalimu atanielewa.
Ah.
au kama Bobi.
Likaum la tafakaruni hapa kwa watu wenye kufikiri na waliocheza mpira. Siongei lugha ya kishabiki.
Kwa hiyo kama hata danadana hujui, kama hata danadana mtu ajui akae pembeni mwenyewe.
Hawezi kuelewa mazungumzo haya.
Tulia.
Nazungumza kwa sababu mimi mwenyewe ni mchezaji mpira.
Ucheze.
Na kisoka labda sio kubahatisha, nikajua labda nabahatisha, sibahatishi.
Wewe umeupiga kweli.
Hata walikopo huko hao waliokanyaga wale anaambia kitu yani.
Wanakujua.
Anaambia kitu wewe na uweza. Sasa nisikia vizuri. Touch zipo, vitu vyote vipo, vision ipo. Sasa Karim, tazama Karim alivyoondoka Cristiano Ronaldo Real Madrid, ndio tulimpata Karim yule tumemtaka sisi, kwa sababu majukumu yalipungua kwa Karim Benzema.
Benzema.
Ikawa sasa akili na mwili wote vyatumika sehemu moja tu.
Ya kufunga. Okay.
Ufungaji ni sanaa najua, na inahitaji nguvu ya ziada, kwa sababu unahitaji uharaka zaidi, inahitaji akili, kwa unataka mwili wako uwe timamu uje kwenye finishing. Lakini mwili ukiushughulisha na vitu vingine mpaka ukifika kwenye box alhabibi, lazima hizi misi unaziona hizi ziwepo. Kwa maana gani? Nitajie mastrika duniani watano tu wenye sifa ya kufanya kila kitu afu nakaa wafungaji wazuri. Utampata Kane peke yake.
Harry Kane.
Mwingine
Harry Kane siku hizi mpaka namba 6 anapiga unaambiwa.
kocha mpaka nimpa tu watano, nitajie mwingine
Ndio.
Ametaja Harry Kane nani? Harry Kane mwingine?
ana sifa zote uwanjani. Nitajie.
Bana mama tuache.
Sasa nitajie.
Si ukutajia Kane?
Ken ndio.
Mimi nimesema watano manake.
Afiki.
Umeona Kwamba hilo sio jambo rahisi ya habibi.
Afiki.
Hilo ni jambo gumu katika mpira kumpata striker anafanya kila kitu na bado still afanyaje?
Kwa lugha rahisi anafanya mambo mengi bwana Dube, inabidi apunguze.
Mambo mengi sana Dube anafanya mpaka anapofika katika eneo lile la kufanya jukumu lake la ziada. Unakuwa angalie hata ile juzi mfano ukiangalia ule mpira ule jinsi ulivyokuja touch yake tunaona kabisa huyu mtu hesabu ya kuomba kwamba kaomba sababu ya kukosa goli tired pale tayari.
Momo.
Mimi nakwambia. Wote sisi tunaangalia. Wewe of course wewe mtu wa jogging, huwezi kuangalia mtu wa
Amechoka.
Ndio.
football nazungumza. Wewe mtu wa jogging, utaangalia mtu wa football nazungumza.
Kweli.
Wewe mtu wa jogging. Sisi watu wa football. Hapa tunaongea tu wa football.
Kaa pembeni wewe bwana mdogo, mtu wa jogging.
Anachotakiwa Mpumelela, atakiwa afahamu kitu kimoja.
Hiyo haina comeback hiyo.
Mpumelela.
Pumelelo.
Mpumelelo. Watu hawahitaji mambo yake mengi anayotaka kuyafanya uwanjani.
Watu wanataka?
Magoli.
Ah basi.
Ili ndio kumshauri tu Mpumelelo.
Umeeleweka.
Anatakiwa apunguze majukumu mengi ndani ya kiwanja, afocus finishing yake kwanza. Yaani unajua unaweza unajua watu wanafanya cha kwanza. Funga kwanza goli, leta udambu wako.